Mtazamaji wa Jambo TV, ni update kutokea Rufiji mkoani Pwani, ambako taarifa zinaeleza ya kwamba mafuriko ambayo yanaendelea kuathiri ndugu zetu wa maeneo ya Rufiji na Kibiti kule mkoani Pwani, ambako yako madai ya kwamba uwepo wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limesababisha mafuriko hayo, na umeona ni taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii na hasa ndugu za vyama vya siasa vimekuwa vikipaza sauti kwamba inawezekana ni uzembe ambao umesababishwa na serikali kupitia Wizara ya Nishati na kwa mahususi shirika la umeme hapa nchini TANESCO, ambalo kwa uhalisia ndio linalosimamia mradi wa umeme wa bwawa la Julius Nyerere. Sasa leo hii mhandisi Kenneth Boymanda ambaye ni msemaji wa shirika hilo amekanusha taarifa hizo kwa kueleza ya kwamba TANESCO ama bwawa la Julius Nyerere halijahusika na sio sababu ya kutokea kwa mafuriko hayo. Anasema ya kwamba wao waliofika mwezi wa tatu mwaka huu mapema kabisa walitoa taarifa kwa watu wa bonde, lakini pia serikali za mkoa wa Pwani na wilaya za Kibiti na Rufiji kueleza ya kwamba maji yanakaribia kujaa katika bwawa la Julius Nyerere, hivyo hatua ya tahadhari inapaswa kuchukuliwa. Lakini sivyo tu, wameenda mbali zaidi na kueleza ya kwamba imefika hatua sasa ni kwamba watu wafahamu kwamba mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ndizo zinasababisha uwepo wa mafuriko hayo. Lakini tunayo sauti hii ambayo ndugu zetu wa Ayo TV na millardayo.com walikuwa wakifanya mahojiano na mhandisi Boymanda akafafanua kwa kina kuhusiana na hili.
Mimi nizungumze kuhusiana na mahusiano ya bwawa na mafuriko. Kwanza, bwawa sio ambalo linaleta mafuriko ya maji kwenye ukanda wa chini wa Rufiji na Kibiti. Kitu ambacho kinasababisha mafuriko ya maji ni mvua zinazoendelea kunyesha katika mikoa ambazo inaingiza maji kwenye bonde la mto Rufiji, na maji hayo ndiyo yanatiririka kwenye mto Rufiji kuelekea baharini.
Ndio,
Bwawa la Julius Nyerere limejengwa kwenye njia ya mkondo wa maji wa mto Rufiji.
ndio,
Pamoja na kwamba bwawa la Julius Nyerere ni kubwa sana, ni kubwa sana. Uwezo wa bwawa la Julius Nyerere kuhifadhi maji ni mita za ujazo bilioni 32.5. Sisi hapa nchini kwa miaka yote toka tumepata uhuru, bwawa kubwa ambalo tulishawahi kuwa nalo ni bwawa la Mtera, na bwawa la Mtera uwezo wake wa kuhifadhi maji ni takribani mita za ujazo bilioni 3.2, lakini bwawa la Julius Nyerere lenyewe uwezo wake ni bilioni 32.
ndio,
Manake bwawa la Julius Nyerere ni mara 10 ya bwawa la Mtera. Lakini pamoja na ukubwa huo, bwawa la Julius Nyerere lina ukomo wa uwezo wa kuhifadhi maji. Sasa mvua ambazo zimeendelea kunyesha toka zile mvua za mwanzoni za El Nino, maji ambayo yamekuwa yakitiririka kuja kwenye bwawa la Julius Nyerere yamekuwa ni mengi sana, na ndiyo maana wakati wa mvua za El Nino zilivyoanza hatukuwahi kusikia mafuriko kwenye ukanda wa chini wa Rufiji na Kibiti, kwa sababu maji yale yote ambayo yalikuwa yanakuja yalikuwa yanazuiliwa pale kwenye bwawa la Julius Nyerere, na hivyo maji yale kuongezeka kina chake kwa haraka sana.
ndio, mm, ndio,
Ilipofika mwezi wa tatu mwaka huu, bwawa lile lilikuwa limeanza kukaribia kujaa, na ndipo tukaanza kutoa taarifa kwenye mamlaka za bonde, serikali za mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti pamoja na Rufiji.
mm, mm,
Tukasema tuna viashiria vya bwawa kujaa. Bwawa la Rufiji likijaa, maana yake ni kwamba maji ambayo yako pale yatakuwa yamefikia mita za ujazo bilioni 32.5, lakini pia level ya maji itakuwa imefika kiwango chake cha mwisho ambaye ni mita 184 juu ya usawa wa bahari. Sasa sayansi yake hii ni ndogo sana, ni sawasawa tu na kuchukua maji kwenye beseni ukawa unayafungulia koki kwa unajaza, yakijaa mpaka juu, yale maji yanayoendelea kuja yatamwagika. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba Bwawa la Julius Nyerere limejaa. Kwa yale maji ambayo yanaendelea kutiririka kutoka kwenye mto Rufiji kuja pale Julius Nyerere, maana yake yana overflow kwenda ukanda wa chini, kwa sababu bwawa la Julius Nyerere limekwisha ingia maji, limejaa mpaka kiwango chake cha mwisho, lakini bado mvua zinaendelea kunyesha na maji yanaendelea kutiririka, hivyo yale maji mengine ni kwamba yana overflow kwenye bwawa, yanamwagika kuelekea ukanda wa chini, kwa sababu bwawa la Julius Nyerere limeshafika uwezo wake wa mwisho wa kuhifadhi maji. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mafuriko sasa sio bwawa la Nyerere, ni maji mengi ambayo yanatiririka kwenye mto Rufiji ndiyo yanayopelekea mafuriko katika wilaya za Kibiti pamoja na Rufiji, lakini sio bwawa. Ingalikuwa kama hakuna maji yanayotiririka katika mto Rufiji, alafu maji ambayo yamehifadhiwa kwenye Julius Nyerere yakafunguliwa, tungesema hapo ni kweli Julius Nyerere ndio imesababisha mafuriko, lakini mto Rufiji unatiririsha maji mengi sana.
Ndio.
Kwa sasa hivi tu maji ambayo yanatiririka kwenye mto Rufiji ni lita milioni 7 kwa sekunde.
Ndio.
Maji ambayo yanatiririka kwenye mto Rufiji sasa hivi ni ya wastani wa lita milioni 7 kwa sekunde. Ni maji mengi sana, licha ya kwamba mafuriko katika wilaya za Kibiti na Rufiji yana historia ya muda mrefu toka miaka ya 60, miaka ya 70 ambapo tulikuwa na mafuriko makubwa ambayo yalitoka kwenye kipindi hiko, miaka ya 80, 90 mpaka mwaka 2016 bado tulikuwa tunapokea mafuriko mengi sana. Lakini uwepo wa bwawa la Julius Nyerere tokea tumeanza tulipofunga ule mlango wa kuchepusha maji, maji yameweza kuzuiwa kwa kiwango kikubwa ili yasilete maafa kule chini, na yale maji yamekuwa yakiruhusiwa kwa kiwango ambacho kiko controlled, na ndio maana kipindi chote hiko maji ambayo yamekuwa yakitiririka kwenda kule chini yamekuwa ya kiwango kidogo, kutokana na ukweli kwamba bwawa lile lilikuwa halijajaa, lakini sasa hivi bwawa limejaa, ni maji mengi ambayo yanatiririka kwenda upande wa chini. Kwa hiyo mvua ambazo zinaendelea kunyesha sasa hivi ndiyo chanzo cha mafuriko katika wilaya za Kibiti pamoja na Rufiji.
Pengine ni maeneo gani ambayo hasa yameathirika Rufiji?
Ukienda Rufiji kuna kata 13 na kwenye kata 12 zimeathirika kwa kuwa na mafuriko, lakini eneo la Mohoro na Chumbi ndio maeneo mengi ya makazi yaliyoathirika. Maeneo mengine hasa hasa yameathirika kwenye mazao ya mashambani, kwa maana kwa wale ambao walikuwa wamelima mpunga, ufuta, ndio athari ambazo zimepatikana, na takribani hekta 33 ambazo zimelimwa zimepata athari ya mafuriko ya maji.